China inaendelea kujipatia umaarufu katika sekta ya ubunifu wa roboti kutokana na ongezeko la mahitaji ya roboti za viwandani. Mnamo mwaka 2024, China ilikuwa soko kubwa zaidi la roboti za viwandani kwa miaka 11 mfululizo. Tukirudi awamu ya pili, mtazamaji, tutakuwa tunajadiliana mengi kuhusiana na usalama barabarani kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini.
Mahitaji yanayoongezeka ya roboti za viwandani yamekuwa kichocheo kikuu cha ubunifu wa kiteknolojia nchini China, ikiweka nchi hiyo katika mstari wa mbele wa muundo na maendeleo ya robot. Mwaka jana, China ilidumisha nafasi yake kama soko kubwa zaidi duniani la robot za viwandani kwa mwaka wa 11 mfululizo. Katika mji mkuu wa China, Beijing, kampuni nyingi za teknolojia ya robot zimetengeneza robot zenye uwezo wa kazi mbalimbali. Aubo, kampuni ya kutengeneza roboti yenye makao yake Beijing, imeunda roboti inayoweza kutengeneza kahawa, kufanya masaji, kuchora na hata kucheza chess. Robot aina ya D2 zenye jina linalomaanisha usafirishaji zimezinduliwa katika hoteli mbalimbali za Beijing kwa ajili ya kuhudumia wateja. Utafiti uliofanywa na Frost and Sullivan, kampuni ya ushauri inayobobea katika ukuaji wa viwanda, unakadiria kuwa soko la robot za huduma litaongezeka kutoka dola milioni 410 mwaka jana hadi karibu dola bilioni 1.36 itakapofika mwaka 2030.